Assalamu alaikum, karibuni bwana. Twende tukamuone Sharifu Ramadhani. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Natumaini ni wazima wa afya na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu jala jalali. Mimi ndiye Sharifu Ramadhani, nawakaribisha katika ofisi yangu hii ya Sharifu Ramadhani. Karibuni sana ili muweze kujipatia vitu mbalimbali zikiwemo pete pamoja na tiba. Tiba yangu huwa natumia maji, natumia mkono, yani ni tiba kisharifu ama kutumia ruhani, na pia natumia msahafu, Kwa hiyo nasomea dua. Kwa wale ambao wana matatizo sugu, karibuni sana. Mimi natibu matatizo sugu, hata matatizo mengine madogo pia natibu, lakini asilimia kubwa ni dokta wa matatizo sugu. Ukiona wewe kuna mtu ambaye ameshindikana na anasumbuka, basi mlete hapa ofisini kwangu. Kwa sasa napatikana Mwanza, maeneo ya Usagara, Nyangomango. Kwa hapo tutaweka namba, mtaziona. Kama una nia, unahitaji la kufanyiwa tiba, unakaribishwa. Unahitaji la kufunguliwa nyota, unakaribishwa, lakini sio kuja kujaribu. Kama unakuja kwa ajili ya shida na kutolewa matatizo, karibu, matatizo yataondoka, lakini sio kuja kunijaribu. Tafadhali, utapojaribu kuja kunijaribu, kitachokupata ni wewe mwenyewe, wala mimi sitohusika. Unakaribishwa sana ndugu yangu wa kutoka nchi mbalimbali, kaskazini, magharibi, kusini na mashariki, ndani ya nchi na nje ya nchi, sehemu mbalimbali. Pia nina uwezo wa kumtibia mtu kwa kutumia njia za simu. Njia za simu nitakupa maelekezo ya kuandaa maji. Maji utaonyosha mkono wako katika ile maji, and then simu itakuwa kwenye mkono wako wa kushoto. Nitafanya kisomo au manuizo. Utakwenda kuyakoga hata kama una tatizo siku hiyo hiyo utaona, hata kama unasumbuliwa na tumbo utakusomea maji utakunywa, litakata kabisa. Kwa hiyo haijalishi wewe uko wapi. Wapo watu wanatibiwa wako England, wako watu wanatibiwa wako Marekani, wako watu wanatibiwa wako Uingereza, sehemu mbalimbali, wako Omani, maeneo ya Saudi huko, wapo Congo DRC, wapi. Kwa hiyo karibu sana, unakaribishwa, unakaribishwa, karibu. Kuja kwa ajili ya kufanyiwa tiba kwa Sharifu Ramadhani ni hiari yako, sio lazima. Ni hiari yako kutokana na matatizo yako, sio lazima kwamba tuna force uje. Wewe uje usije, wapo watu watakuja kwa ajili ya shida, kwa sababu wapo watu wananifahamu vema, sijaanza kazi leo wala jana, ni muda mrefu na miaka mingi katika kazi hii na uprofessional katika kazi hii. Alafu pia matatizo, magonjwa ya kulogwa. Kuna watu wanatengenezewa magonjwa ya ukimwi ya kutologwa, kuna watu wanatengenezewa sukari, na tibu pia sukari, pressure, miguu kujaa, na pia matego. Mtu aliolishwa lusinga, alopigwa lusinga tego, pia anaweza kumsaidia mazongo, sawa, watoto kuweweseka, ila matatizo sugu, hapa ndio sehemu yake. Karibu sana. Lakini pia na kusomea pete yenye mvuto, sio yenye kukuletea hela, kwamba eti iende kachukue kaleta, hapana, bali pete yenye mvuto huwa tunaisomea dua, tunaifanyia kisomo, inakuwa yenye nguvu. Unapofanya shughuli zako, wateja wanakuja. Hii ni pete yenye nguvu na mvuto. Kwa hiyo unakaribishwa sana, na watu wasijiulize siku hii muona dokta mwenyewe kibali hana, kibali kile pale jamani. Sitaki kuleta mdomo mdomo. Kibali kile pale.
Hicho hapo, hicho ni kibali. Kwa hiyo unafanya kazi kihalali na kisheria ya serikali inafuata na katiba ya Tanzania, katiba ya kiganga ya kitaalamu. Mimi ni hayo tu, ila usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare. Karibuni sana, mnakaribishwa. Bye bye.